Bwana, tunaweza tukasema Kajala pamoja na Harmonize wameweza kutengeneza headline mapema hii leo kuhusiana na kile kitu ambacho wameweza kukiweka wazi kwamba kimeweza kuhappen huko Uturuki, na tunajua wameondoka Uturuki mapema hii leo kwa ajili ya kwenda, au wameondoka hapa Tanzania kwenda Uturuki mapema hii leo kwa ajili ya kwenda kwenye show ya Harmonize ambayo itafanyika siku ya tarehe 13 huko Uturuki.
Mm.
Pengine mapokezi ya Watanzania walio wengi ambao wanafuatilia penzi hili yamekuwa vipi mzee?
Nafikiri mapokezi yatakuwa mazuri kutokana na kwamba tunafahamu kabisa nchini Uturuki kunao Watanzania wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa bongo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa kwa kuwa Harmonize pamoja na Kajala wameweza kuelekea Uturuki, nafikiri mapokezi yatakuwa mazuri hususan kwenye swala zima la wao kuhudhuria kwenye show.
Yeah. Ndio.
Wengi wakitamani kuona pia Kajala akipanda jukwaani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hili ambalo Harmonize ameamua kuja na ubunifu, sijui ni ubunifu naweza kusema au ni pati ya kazi, kwa sababu pia tunafahamu kwamba mwanadada Kajala ni mmoja kati ya mameneja ambao wanahusika katika kummanage Harmonize.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mawili, huenda labda ameenda kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu ya mahusiano, lakini pia huenda amehudhuria kule kwa sababu ya kikazi.
Ndio. Ndio.
Sasa mbali na hiyo story ya kama meneja vile, sasa mbali na hiyo story kubwa, ni pahali ambapo aliweza kufikia wawili hawa, kitu ambacho kimeweza kufanya kabisa ionekane kwamba ameenda kwa sababu ya love.
Kama meneja eh? Mm. Mm. Mm.
Hatujajua kwenye stage labda tunaweza tukaona kazi nyingine ya umeneja wa mwanadada Kajala, lakini kwa hiki ambacho ameweza kukifikia mapema hii leo ni kwamba wameweza kurekodi video wakiwa katika chumba cha pamoja na kuweza kuirusha katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba huenda amemchukua mwanadada Kajala kwa ajili ya mapenzi na si kazi.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa kitu ambacho watatakiwa kukiprove ni kwamba siku ya tarehe 15, siku ya tarehe 13, ambayo ndio siku ambayo itakwenda kufanyika show hiyo, tutategemea kuona kitu kingine ambacho mwanadada Kajala atakifanya mbali na hiki ambacho kimeweza kuonekana, ili kuweza kuprove kwamba mwanadada Kajala ameweza kwenda kule kwa shughuli nzima ya kikazi na sio kwa sababu ya mahusiano.
Ndio. Ndio. Tusubiri tuone, labda siku yenyewe ya show ikifika tutaona labda vitu vingine vinaendelea, lakini kwa hichi ambacho wamekiweka wazi sasa hivi ni kwamba mapenzi pia yameweza kutaradadi. Mtu ambaye ameweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine ili safari iweze kufanikiwa ni Kajala, kutoka kwa mujibu wa Harmonize ambao ameweza kutuelezea kwamba ni kidogo tu ilibaki dakika 0 aweze kukosa visa ya kwenda Uturuki, lakini Kajala kutokana na uzoefu alionao na vitu fulani kama hizo ameweza kufanikisha na ile visa imepatikana on time.
Ndio.
Pengine Kajala tunaweza tukasema mwanzo mzuri umeonekana mapema, na wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na wengine pia wanakuambia wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani pia.
Onekana asubuhi.
Sasa kwa hichi ambacho amekifanya Kajala pengine kimeweza kuwadhihirishia watu ambao walisema hataweza, kimeweza kuwadhihirishia wazi kwamba pengine kazi zake ambazo anazifanya zitaweza kwenda katika mpangilio ule ambao unahitajika, na pengine tukamuona Harmonize anazidi kwenda mbali zaidi ya hapa alipo pengine.
Tutegemee kuona hicho kulingana na hatua ambazo ameweza kuanza nazo kwenye moja ya majukumu yake kama meneja.
Ndio. Yeah.
Watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba ni kazi gani ambayo watafanya, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa Harmonize kunao mameneja wengi kidogo, ambapo sasa kumuongeza huyu wengi walichukulia kwamba ni swala la miemko na swala la kimapenzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini moja kati ya watu ambao tunafahamu wako karibu na Harmonize ni Mwijaku.
Yeah.
Kupitia kwenye press yake ambayo alifanya, aliweza kumtetea Kajala kupitia kwenye kitabu ambacho alikuwa amekiandika Sugu, na kuambia watu wakasome majukumu ya meneja kupitia kwenye ukurasa namba 103 unapatikana kwenye kitabu kile, unaainisha wazi majukumu ya kila meneja na kazi yake ambayo atakwenda kuifanya pindi anapoteuliwa.
Yeah. Yeah. Namba 103. Ndio. Ndio.
Sasa kitu hiki kidogo labda nimeweza kumpa mwanga pia mwanadada Kajala na kuweza kuona mipaka yake katika kazi zake za umeneja, ni kipi ambacho anapaswa kukifanya na kitu gani ambacho hapaswi kukifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeweza kuona ameanza na kazi nzuri ya kuweza kufanikisha kila kitu kinachohusiana na swala la safari ambayo tunategemea kumuona ya safari ya kimuziki lakini pia kibiashara.
La safari, yeah. Ni safari ya kimuziki pia.
Kwa hilo ameweza kufaulu na kwamba tumeweza kumuona pia amerudishiwa credit zake na msanii Harmonize kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuweza kupambania Kuweza kupatikanika kwa visa.
Ndio. Ni sawa.
Na Harmonize mwenyewe amekiri kwamba ilikuwa ni kidogo tu aweze kukosa.
Ndio.
Hapo ndo utagundua kwamba Kajala nao mkono mkubwa, nao watu wengi nyuma yake ambao wanaweza wakawatwist na akaweza kusababisha mambo kwenda vizuri.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni moja kati ya impact ambayo mwanadada Kajala ameweza kuionyesha kwa kipindi cha muda mfupi ndani ya record label ya Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kuona mambo makubwa zaidi kwenye utawala wake, lakini pia tutegemee kuona wakifanya kazi nzuri na watajiingizia kipato. Lakini pia kunalo hili ambalo limekuwa likiongelewa zaidi la Ufamous, kwamba hii ni moja kati ya couple pendwa kwa sasa nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tutegemee pia kuwaona wakipata endorsement deals mbalimbali kama ambavyo ilikuwa hapo awali, au mambo hayo wameshaachana nayo.
Pengine tunategemea watu watazidi kupata deals tofauti tofauti. Tunajua muda huu ni watu ambao wanafuatiliwa tena sana zaidi hata ya mwanzo, kutokana na hizi mbigidimbishi hapa katikati ambazo ziliweza kuhappen, most especially ukiangalia masuala ya range, ukiangalia masuala ya mabango, ni vitu ambavyo vimezidi kuwafanya waendelee kukaa kwenye vinywa vya watu, lakini pia waendelee kukaa kwenye masikio ya watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunategemea kwa wakati huu ni watu ambao watatengeneza pesa pamoja, na si pesa kidogo, itakuwa ni pesa nyingi, kutokana kwamba wote tayari wanazidi kujizolea mashabiki. Kila mmoja anazidi kuchota mashabiki wa mwenzake na zile nyota zao wanazidi kuzichanganya ili ziwafanye waendelee kukaa kule juu ambako tumekuwa tunategemea kuwaona wawili hao wakikaa, na tunafahamu wote ni kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Ukiangalia Harmonize kwa upande wa muziki anazidi kutake over, lakini Kajala pia kwenye upande wa Bongo Movie na issue zake zote ambazo amekuwa akizifanya, tumekuwa tunaona zinaenda kama ambavyo zilikuwa plan to be. Kwa hiyo tunaweza tukawasifia watu hao kwa hichi ambacho wanakifanya. Tuendelee kusubiria tuone show ya Uturuki itakuwa vipi na show nyingine zo ambazo zinafuata zitakuwa vipi, za Goma huko Kongo, na Family Party pia ambayo itafanyika siku ya tarehe 25, ambayo hapo awali tulikuwa tumeizungumzia, lakini pengine mtazamaji amepitwa.
Ndio. 25.
Pengine kwa watu ambao wanajiuliza kwamba siku ya tarehe 25 hiyo family party ambayo Harmonize ameweza kuunlock kwamba itakuwepo party ambayo itafanyika Dar es Salaam na hajataja eneo, pengine unahisi ni nini ambacho kitaweza kuhappen katika party hii?
Sisi pia kupitia watu wetu ambao tuko nao pale karibu, tuliweza kufuatilia swala hili ili tuweze kugundua au tujue ni kitu gani hasa ambacho kinaenda kuhappen siku ya tarehe 25 na kwa nini hasa wameweza kuipa jina la Family Day.
Ndio. Ndio.
Tukaweza kugundua kwamba siku ya tarehe 25 kutafanyika bonge moja la party, na party yenyewe itakuwa ni kumkaribisha mwanadada Kajala Masanja.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba Kajala aliweza kuteuliwa kuwa moja kati ya mameneja wa Harmonize.
Ndio.
Sasa tuliweza kuona pia baadhi ya mameneja wa Harmonize wakiweza kumkaribisha mwanadada Kajala kwenye timu nzima ya mameneja.
Ndio.
Lakini pia hatujaona record label yenyewe kama record label ikimkaribisha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kupitia siku ya tarehe 25 tegemee kuona kwamba Kajala atatambulishwa rasmi na kwamba itakuwa ndo siku ambayo ataanza kazi rasmi ambayo itakuwa ni official na inajulikana kwa kila mtu.
Ndio. Sawa, ngoja tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kuwa happen. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Mwishoni mwa video hii, usisahau kutokea maoni yako comment section, kushare pamoja na kusubscribe, tucomment kinoma noma. Boom.